Mabibi na mabwana wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo, niwafahamishe yale ambayo yanaendelea humu nchini kisiasa, na tutakuwa tunachanganua yale ambayo naenda kukufahamisha sasa hivi. Aibu imetanda Ikulu baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuamua kusema haya yote. Kuna kanda ambayo nakuwekea hewani ili usikize vile Rigathi Gachagua anazungumza na ni kipi ambacho kinafanyika, jambo ambalo limeweza kutetemesha Ikulu na viongozi wale ambao wako uongozini. Kabla niweke hiyo kanda, maana nataka kuiweka kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua inamaanisha nini. Naomba tu kusema asante na kushukuru wale ambao mnatazama kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu, huwa mnatazama kanda hizo. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Usisahau kutupea a like, naomba tu kwa heshima, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Sasa kulikuwa na sherehe kubwa ya mwanamuziki kwa jina Ngaruiya ambaye alikuwa anasherekea miaka 20 kuwa katika muziki, na viongozi mbalimbali waliweza kualikwa kufika kule. Tukaona Kalonzo Musyoka ambaye ni wa chama cha Wiper alifika kule, na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni naye aliweza kufika. Eugene Wamalwa naye ni wa chama cha DAP Kenya naye aliweza kufika kule na viongozi wengine. Sasa Rigathi Gachagua aliyeng'olewa mamlakani kupitia wabunge na maseneta humu nchini, naye alikuwa amealikwa kufika kule. Lakini unajua ukiwa kiongozi ama ukiwa mtu mkubwa unaweza pokea habari vile kunaenda kabla ya wewe kufika katika function ile ama kufanya shughuli ile. Sasa akafahamishwa kwamba huenda azuiliwe kufika kule kwa sababu inadaiwa kwamba maafisa wa polisi waliwekwa kule ili kumzuia kutohudhuria sherehe ile. Ikabidi wakili wake kwa jina Ndegwa Njiru ambaye aliweza kumwakilisha katika kesi ya kupinga kung'atuliwa mamlakani katika mahakama akafika kule kwa niaba yake. Vile alifika kule, viongozi wengi wakazungumza, kisha baadaye Ndegwa akasimama akasema kuna ujumbe wa Rigathi Gachagua ambaye sasa inadaiwa aliweza kuzuiliwa kufika katika function ile ya kusherekea miaka 20 ya mwanamuziki ambaye anaitwa Ngaruiya. Sasa Ndegwa akaamua kumpigia simu Rigathi Gachagua ili azungumze na wale waliweza kuhudhuria sherehe ile. Sasa vile alianza kuzungumza kupitia simu, tumsikize vile alipokelewa Rigathi Gachagua kwa mazungumzo ya simu.
Watu wanangoja kukusikiza.
Andũ a nyũmba itũ mũrĩega? Rũrĩrĩ no mwĩyũmĩrĩirie ona mwahatĩrĩrio.
Umesikia vile Rigathi Gachagua alianza kwa kuwasalimia, vile aliweza kushangiliwa, akazungumza, akatetemesha watu wote wale ambao waliweza kupokea hii kanda na wale wote waliokuwa wamehudhuria sherehe ile. Now, I want to put this into perspective. Mazungumzo Ya Rigathi Gachagua kupitia simu yanamaanisha nini? Vile aliweza kushangiliwa. Point number 1. Rigathi Gachagua sasa hivi inamaanisha yeye anaendelea kucontrol Mlima Kenya. Upende usipende, ukubali ukatae, Rigathi Gachagua anapendwa, na hii ni ishara tosha, anapendwa 100% kumuliko aliyeteuliwa na kuapishwa kuingia afisini kama naibu rais mpya Profesa Kithure Kindiki. Na wait and see, ikifika 2027 penye Rigathi Gachagua atakuwa, penye atakuwa anaunga mkono, sijui kama atakuwa cleared na mahakama awanie kiti, lakini penye atakuwa hiyo kambi lazima huenda itashinda mapema asubuhi sana, kwa sababu Rigathi Gachagua sasa makali ya kisiasa yanaendelea kuchacha. Wale walisema ya kwamba aking'atuliwa mamlakani anaenda nyumbani Mathira kule kaunti ya Nyeri apumzike na familia yake, sahau. Huku ng'o kule ng'o. Rigathi Gachagua sasa hivi ndio amegain mileage ya kisiasa humu nchini, maana vile ameweza kushangiliwa ni ishara tosha kwamba kisiasa Gachagua ataamua ni upande upi utashinda mwaka wa 2027 wakati tutakuwa na uchaguzi mkuu. Unaona, kuna coalition ambayo inaundwa. Jeremiah Kioni, chama cha Jubilee kiko hapo, Wiper. Nimesikia mpaka aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani humu nchini Dr. Fred Matiang'i yupo pale, akina Natembeya gavana wa Trans Nzoia. Kuna coalition ambayo inaundwa italeta mvua, mawimbi ya kisiasa humu nchini. Matamshi hayo pia, point namba 2, yanamaanisha kwamba historia ya kisiasa itaandikishwa humu nchini. Yaani vile mnasema ya kwamba tukiweka huyu tutaleta watu pamoja, tutafanya maendeleo hapa na pale. Ndio watu they are waiting to see what current leaders are going to do. Maana ukichaguliwa kama mwakilishi wodi, ukichaguliwa kama mwakilishi wa eneo bunge lolote lile humu nchini, ama seneta, gavana, kiti chochote kile cha kisiasa, wapiga kura wanasubiria tu waone ni kipi ambacho unaenda kufanya ukiwa uongozini. Na kuna matamshi niliweza kuyasikiza wakati kulisemekana kwamba sasa Profesa Kindiki vile ameingia afisini atakuwa analeta usaidizi wa hapa na pale kufanya maendeleo. Baada ya miaka 2 Wakenya wanasubiria tu kuleta ama report form iletwe kwao, ni kipi mliweza kufanikiwa kufanya humu nchini, ni kipi mlijaribu kufanya lakini ikashindikana, na kwa nini, mueleze sababu. Maana ndani ya miaka 5 ni siku ambazo unaweza fanya jambo ambalo linaweza kufurahisha wale ambao wanaamuka asubuhi na mapema kupanga foreni kuwachagua kupitia kura. So 2027 historia itaandikishwa ya kisiasa humu nchini. Ai, kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kwa uchanganuzi wa siasa siku ya leo, haswa katika kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo itafuata, maana nitatayarisha ingine ili kuwaeleza vile mambo yalivyo humu nchini. Itabidi hesabu ipigwe tena ambayo italainisha masuala ya kisiasa humu nchini. Niko na ombi moja, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, kuna kidude hapo chini Kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Na wale ambao mmekuwa subscribed, asante, asante, asante. Sichoki kusema asante tena, asante tena, asante tena zaidi. Asante kwa sababu umekuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a like katika mtandao huu, na Mungu awabariki, azidi kuwafungulia milango ya mibaraka kila wakati. Bye bye. God bless Kenya. God bless you all.